Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia dakika 90 za moto kabisa katika mchezo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliokutanisha mabingwa watetezi timu ya Young African dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao umeanza majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha. Mchezo huo umemalizika mara baada ya timu ya Young African kupata ushindi wa mabao 2-1. Tukitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza, timu ya Polisi Tanzania wamefunga bao mapema kabisa, kisha Young African wakasawazisha bao hilo, bao ambalo limesawazishwa na Fiston Kalala Mayele. Lakini katika hizo hizo dakika 45 za kipindi cha kwanza, Fiston Kalala Mayele amekosa mkwaju wa penalty, lakini akasahihisha makosa yake kwa kufunga bao la kusawazisha. Tukitazama bao la lililofungwa na timu ya Polisi Tanzania ni makosa yaliyofanywa na nahodha wa timu ya Young African Bakari Nondo Mwamnyeto mara baada ya kumgongesha mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania, amempigisha mpira ambao moja kwa moja umeingia langoni uliomshinda kuudaka mdakamishare Diri Diarra Dijigui, na kisha ubao ukasomeka 1-1 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini dakika 45 za kipindi cha pili Young African wameweza kupata bao la ushindi, ambaye yule yule aliyesababisha Yanga wanafunga bao la kwanza akasawazisha makosa yake kwa kuipatia Young African bao ambalo limeongoza, na Yanga wameibuka na ushindi wa pointi 3 katika mchezo wa away. Naweza nikasema kongole kwa wote ambao wamefanikisha hilo, kwa sababu haikuwa rahisi kupata ushindi away tena mbele ya timu ambayo imejipanga. Nadhani kama umetazama dakika 90 utakuwa umegundua kile ambacho wamekuja nacho timu ya Polisi Tanzania, uchezaji wao, quality ya mchezaji mmoja mmoja, utaona kiasi fulani wamejipanga kwa ajili ya msimu wa kimashindano 2021 2022. Lakini mara baada ya dakika 90 hizo za moto ambazo tumezishuhudia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amezungumzia matokeo hayo. Ameposti picha inaonyesha matokeo hayo katika ukurasa rasmi wa Instagram, na chini ameweka ujumbe ambao unasomekana hivi. Caption ya Haji Sunday Manara anasema alhamdulillah, akiweka emoji mbili za kuomba. Mechi tatu mfululizo za mwisho za kimashindano tumefanya comeback na kumaliza na ushindi. Tulianza na ile dhidi ya Coastal Union kwenye fainali ya FA, wakaja Manyonyo FC Jumamosi na hii ya leo. Akisema Manyonyo nadhani tushaelewa anawatania watani zao wa jadi upande wa Simba. Lakini pia akaendelea kwa kusema hivi, it's not bad, lakini lazima tutoke huko kwenye mioyo yetu, kwamba lazima tutoke huko, wengine mioyo yetu ni ya plastic. Anasema lazima watoke katika ile matokeo ya pressure ili wao wanapata ushindi mapema, ama matokeo ya pressure wengine wana mioyo ya plastiki. Lakini pia akaendelea tena kusema hivi, but all in all tumeanza rasmi kulisaka taji letu la 29 kwa kupata point 3 away. Once again thanks a lot wachezaji wetu na benchi la ufundi, bila kuwasahau mashabiki wetu wapendwa. NB nimesahau pass tulipiga mwishoni, kwamba NB nimesahau pass tulizozipiga mwishoni mwa mechi zilifika 9,872,000. Akaweka idadi hiyo alafu akaandika Dadek. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara, huku akiwa amewatania na watani zao wa jadi upande wa Simba baada ya matokeo ya leo ni Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, na Yanga wakaibuka na ushindi wa mabao 2-1. Huu ndio mwanzo wa mabingwa watetezi. Unahisi itakuwaje? Endelea kufuatilia Bongo One Media kwa habari nyingi zaidi. See you next time. Bye bye.